Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
Yes, bwana mpenzi mtazamaji wa Maks Media, kama kawaida tunakusogezea mikasa na matukio yote ambayo yanatokea. Bado tupo nyumbani kwa mamake mdogo na Recho, au sio bwana? Na huyu ambaye unamuona ni wifi yake na Recho, wamekuja kumchukua Recho. Yeye kama wifi yake yupo bega kwa bega na Recho kuhakikisha kakake ambaye ni Yohana anaendelea kuwa na Recho, au sio bwana? Sasa tunapiga naye story, au sio, kutokana na mambo yote ambayo yameweza kujitokea. Shangazi yake kutokea hapa na kuleta vurugu kidogo kuhusiana na hili ambalo limejitokeza, analizungumziaje? Lakini pia nikukumbushe, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, tafadhali gusa neno subscribe kisha alama ya kengele. Mambo vipi?
Poa, niko poa.
Uko poa? Mambo yaendaje?
Mambo yanaenda safi kama ulivyoona.
Mmechukua jiko.
Tumelibeba mazima.
Okay. I see.
Mwanzo tulibeba tukalirudisha, lakini sasa hivi mazima hiyo.
Sasa hivi mazima.
Mungu asimamie.
Unahusika kwa asilimia ngapi?
Asilimia zinagawanyika, maana hapo kuna za Yohana, kuna za Recho kuomba msamaha, kuna za baba, kuna za mama, kuna za maombi ya makanisani na kuna za kwangu pia.
Okay. Na wewe kama wewe unahusika kwa asilimia ngapi?
Yani siwezi kusema haba nimehusika kwa asilimia zote, hapana. Kwenye 50 mpaka 45 hivi, sishuki chini ya hapo.
Okay. Kwenye 50 mpaka 45 ushuki chini yako.
Sishuki chini ya hapo.
Kitu gani ambacho umekipenda kwa Recho, kwa wifi yako?
Ni mcha Mungu. Ni mcha Mungu sana, pia ni ana upendo, yani kikubwa ana upendo, wifi yangu ana upendo kwa kila mtu.
Okay.
Maana angekuwa msichana mwingine ili vurugu lilivyotokea hapa leo wala asingekaa vile tayari, kwa sababu wale walishaonyesha shari tangu mwanzo, lazima naye angesimama kuwashupalia, lakini aka msichana watu kaonyesha busara, maskini wamemuita majina ya ajabu mpaka kalia. Ndio hivyo, lakini tunashukuru limeisha. Tunachukua mke wetu tunarudi naye nyumbani.
Unajisikiaje wakati ndugu zenu wamekuja kuleta vurugu ukweni?
Jamani, mambo ya fedheha. Fedheha. Aibu kabisa, aibu. Lakini ndio hivyo, kwa kuwa mama mwenyewe, mama mkwe mwenyewe, Recho mwenyewe wanawajua. Yaani hiyo ni jambo la kushukuru.
Okay.
Maana ingekuwa hawajulikani hapo saizi mama ndo kashaga ili kama mwanangu mwenyewe na kwenye familia hii, hapana, abaki tu. Lakini uzuri anawajua. Yeye ametutia aibu, ametudhalilisha sana familia yetu. Lakini ndo hatuna namna kusema tutaweza, tutawasema. Ni wakubwa kwetu. Labda akirudi nyumbani, tukirudi kusema sisi nyumbani sasa, jamani, shangazi na mama mdogo amefika, wamefanya mambo ya ajabu nyumbani kwa watu. Baba, mama na ndugu zetu wengine wakae wakubwa wenzao waongee nao. Lakini usema sisi tutaambia kwamba mama mdogo pale mmekosea, sio kweli, kwa sababu wale wote ni watu wazima, wanajua nini wanachokifanya.
Nani aliyopiga simu? Shangazi yako na mama yako mdogo kwamba nyinyi mpo hapa, mliwapigia simu nyinyi wenyewe au kuna watu waliopiga simu?
Hapana, kwa kweli sisi hatujawapigia simu. Yaani na tusingeweza kuwapigia simu kwa sababu tunawajua vizuri wale. Yaani tunawafahamu. Si tumeaga. Tumetoka nyumbani, tumeaga. Tumepata baraka za wazazi, ndio tumekuja huku kuja kumfuata mwanamke.
Okay.
Bila baraka zao sisi inawezekana hata njiani tukapata ajali, inawezekana asingekufa mtu, lakini mtu angeumia hata mguu, tusingeweza kufika, tungegeuka twende mahospitali. Lakini kwa sababu baraka zimepatikana, tumefika. Inawezekana labda mama, sio kwa ubaya, labda alimpigia simu mama mdogo, mwanao anaenda kumfuata mkewe, ndio likaanza balaa.
Maana inasemekana kwamba mamako mkubwa amepigiwa simu na mamako.
Lakini inawezekana kwa sababu mama yani anamjua yule ni nini, mtu mzima, hata kama aliongea mambo yale, inawezekana nini ni hasira yameisha, kwa sababu hawakuonyesha tena picha yoyote pale nyumbani, ndio maana akampigia nini Simu halo, wanao kwa ametoka, wanaenda kumfuata Recho, wanamrudisha nyumbani. Lakini sasa balaa lotokea ndio hilo, yani tukienda kwa hadithi hata wenyewe. Haki ya Mungu, mambo ya aibu, mambo ya aibu alotufanyia. Ametufanyia mambo ya aibu kabisa.
Sasa wewe utachukua jukumu gani kuhakikisha wifi yako anakuwa salama, kwa sababu shangazi yako na mama yako mdogo wanaonekana wapo shari na ili varangati bado halijaisha?
Mamdogo hakai na Recho. Antidori hakai na Recho. Recho anakaa na kaka Yohana. Mimi sikai na Recho. Kwa salama wake zaidi upo ndani ya kaka Yohana na Mwenyezi Mungu. Kikubwa sala. Yaani asame sana kwenye sala. Maana hatujui, wamesema hiyo ndoa haitadumu, hatujui wao watafanya nini. Kama watampiga mtoto watu, kama watafanyaje, sisi hatujui. Kikubwa ya dumu na sala. Hamshtakie sana Mungu wake.
Pale ambapo wameondoka wamesema kwamba ndoa tutaangalia kama ndoa itadumu. Unahisi walikuwa wanamaanisha nini?
Yaani hicho anachokimaanisha tena mimi siwezi kuwatabiria kwa sababu wale wenyewe wanajitambua, wanajua nini wanachokifanya. Watajua wao walichomaanisha kwa sababu hakuna aliyewauliza. Walisema wakaondoka zao, maana hata huo muda wa kuwauliza haukupatikana. Wao ni wanaongea, wanaongea. Ukitaka kuongea ndio kama hivyo, umepigwa singi, umefanya hivi, umesukumwa mpaka yani pale wamemsukuma kakangu. Haya mfano sasa. Ndio amemsukuma, bahati mbaya akateleza chini. Kaanguka, kavunjika mguu, kavunjika mkono, inakuwaje? So anamweka tena chini. Kazini ndo tena atakuwa haendi. Hata kama hizo pesa wanazosemea wao pesa, kafata pesa zinatoka wapi?
Okay.
Haitapatikana.
Kwa vile ambavyo wamekuja wanataka pesa, na pesa wangepata kweli kwa mtindo ule walivyokuja.
Sasa pale pesa anatoa wapi? Labda ndo angesema labda kwa sababu wao ni wakorofi, ni washari, wangetoka labda sijui hata wangefanyaje. Maana kusema pale mama yake mdogo Recho anazo mkononi, hana. Kusema wangeingia ndani kusachi wasingeweza kwa watu. Ndio hivyo wangeongea, mwisho wa siku wangeondoka kama walivyoondoka. Basi.
Walivyotajua tu polisi mdogo mdogo wakaishiwa pozi.
Wakakimbia. Wakaondoka, haki ya Mungu.
Okay.
Ndio hivyo. Tunashukuru Mungu limeisha. Yaani tuseme limeisha kwa usalama, hakuna alo toboka jicho, hakuna alo kwaruzo, hakuna chochote.
Sawa. Wewe unazungumza vipi wewe kama mwanamke kuhusiana na hili ambalo limetokea wifi yako, mambo mengi yameweza kujitokeza, wewe kama wewe umejipangaje kuhakikisha ndugu zako wanakuwa hawarudii tena yale ambayo yalikuwa yametokea?
Mimi siwezi kusema sana kwa sababu mimi kwenye ndoa bado sijaingia. Na nitapita kwenye mahusiano, sijui kama mahusiano hayo nitakayopita ndio atakayokuwa ndoa. Kwa hiyo, yani kikubwa tumuombe sana Mungu jamani. Maana yake wanaume wengine tunatoka na wengine ni mashetani kwa kweli. Shetani huko limetumwa lije likuharibie tu. Unapita nao kwenye mahusiano, unaingia kwenye ndoa, lenyewe linakuja ndo kama hivyo kuleta picha ili mradi uharibikiwe. Kwa hiyo ni kikubwa jamani, dua, sala, yani tudumu sana kwenye sala. Sala ndo kila, yani tumtangulize Mungu kwa kila kitu.
Okay.
Hewe, unaweza limepanga huko shetani wake, lilete picha, linakuja linapata ajali, picha zenyewe zinaingia kwenye maji. Ushamuomba Mungu, kampa balaa hilo, picha tena hana. Maisha mengine yanaendelea.
Okay.
Sala kikubwa sala.
Kikubwa sana. Ese, kikubwa sana.
Sala kikubwa sala.
Shangazi yako ametoa msisitizo kwamba hawajui kama ndoa hiyo itadumu.
Wao tena ni juu si kikubwa, tunamwomba Mwenyezi Mungu awasimamie Recho na Yohana, na tunamuomba sana Mungu awasimamie.
Okay.
Tunamuomba sana Mungu.
Aise, mambo kama haya yaliwahi kutokea mtaani kwenu?
Haki ya Mungu, mimi sijasikiaga mambo ya ajabu kama haya kwa kweli. Sijui kwa huku kwa kina Recho huku sijui. Lakini kwetu hapana. Maana haya mambo ya ajabu. Haya mambo ya ajabu sana.
Unawaambia nini wale vijana ambao wanataka wanavyotaka kwenda kwenye ndoa, licha kwamba we bado haupo kwenye ndoa, unawaambia nini kwa hiki ambacho kimetokea, kwamba wafanye nini ili wawe salama?
Kikubwa kuaminiana, kupendana. Yaani huwezi kumpenda mtu usimwamini. Yaani kikubwa uaminifu na upendo. Kama hivyo kakaangu kamwamini Recho kwamba ile jambo ilitokea huko kwamba hatolifanya tena, kwa ndo maana akamfuata tena. Angekuwa hamuamini, angemwacha tu kwao. Anampenda na anamwamini. Kikubwa upendo na uaminifu.
Upendo na uaminifu. Okay.
Kikubwa kuaminiana kwa kila kitu. Haijalishi zuri, baya. Kuaminiana.
Okay. Sawa. Maelezo ya mama mlikokuwa mmetoka huko kabla hajafika hapa kwa kina Recho, aliwaambia nini?
Mama kikubwa alichosisitiza, si tuje hapa tumchukue binti wa watu, na kikubwa alimsisitiza kaka kama amemsamehe, amsamehe mdomoni na rohoni. Sio amsamehe mdomoni tu, hapana. Amsamehe binti wa watu, amchukue, waishi kwa amani na upendo. Upendo uzidi zaidi ya pale walipokuwa wanapendana.
Okay. Amsamehe na waendelee kuwa na upendo.
Upendo uzidi kudumu, yani uongezeke zaidi.
Unavyomuona kakako yupo tayari, ameonyesha kitu kama hicho?
Kakaangu kamsamehe kiroho safi. Yaani angekuwa hajamsema kwa sababu mimi yule namjua na namuweza. Ningejua na wala nisingekuja mimi huku. Maana unakuja huku kusema anamchukua leo, anakaa naye mwezi mmoja anamrudisha tena, si mambo ya kujidhalilisha tu haya. Wala nisingekuja. Namwamini kakaangu.
Unamwamini kaka?
Kabisa.
Sawa. Sasa ndugu zako wameleta vurugu, au sio? Lakini pia wewe walikuwa wanakusonya sonya sana kwamba na wewe unahusika. Unahisi baadaye na wewe watakufuata ili waweze kukwambia maneno yako kuhusiana na hiki ambacho kimetokea kwamba wewe umesababisha Yohana kuja kumrudia?
Mimi hata kama wakinifuata, lakini kakaangu mimi kashamchukua mkeo anaishi. Mimi hata kama wakinisonda vidole wakinifanyeje, mimi kikubwa nitamshukuru Mungu tu. Niolisimamia sio jambo baya, ni jambo zuri. Kwa wao wanaoliona ni baya kwa upande wao, mimi.